Okay, vile mnajua ni Gaucho Ghetto President. Iko kitu nataka kujibu huyu takataka ambaye anaitwa Peter Salasya, ule mlevi wa Mumias East, sijui Mumias what. Nataka pia kuongea na wabunge wetu wa ODM wale wanasemanga mtupee kura tuende tu defend Raila Odinga Nairobi, ili tuende tusimame na Raila ama tutasimama na Raila Odinga. Wengi wanachukunga ticket wakiambia watu voters wao, especially mali supporters wa Raila Odinga wako wengi, ya kwamba mtupigie kura tuende tusimame na baba na tuende tukudefend baba, kusaidia baba Nairobi. Sasa hii utakataka anaitwa Salasya anatusi Raila Odinga, hakuna mbunge anaongea, anaongea upuzi, hakuna mtu anaongea, mpaka wabunge wa ODM kutoka Western Kenya wote wamenyamaza, wabunge kutoka Coast wamenyamaza, wabunge kutoka Nairobi hapa wamenyamaza, wabunge kutoka Nyanza kwetu huko wamenyamaza, wabunge kutoka Kisii wamenyamaza. Unaona, hata kuna MCAs ambao wanaweza toka wa condemn upuzi wa Peter Salasya, wote wamenyamaza. Lakini wakati wa election, mnipigie kura, naenda kusaidia baba, kusimama na baba. Hao watu hakuna kitu mnafanya ya maana, hamsaidii voters wenyu, hamsimami na hao, hamusaidie kwa shida, hamsimami na hao kwa shida zao. Sasa kitu ambayo mnafaa mfanye, kwa sababu hakuna kitu mnafanyia hao watu, badala msimame na Raila Odinga na kudefend Raila Odinga, pia hiyo mfanyi, my friend. Eti mtu kama Salasya anatusi Raila Odinga na bara na mangamanga tu. Yaani huyu Salasya nafikiri kila mtu ni Barasa. Ule gavana wa Kakamega amekaa tu chini akaona akalia Barasa ni Raila Odinga ni Didmus Barasa, anaweza tusi tu vile anataka ama kuongelelea vile anataka. Salasya, aomba Mwenyezi Mungu mimi sio MP. Mimi ningekuwa MP ningekuvunja hiyo mguu yako moja inakuanga kombo, ningevunja na nyundo, ningepiga ile hakuna. Unaona? Na mimi nataka kusema ya kwamba Salasya, enda ulize Ababu Namwamba, atakuambia Raila Odinga ni nani. Enda ulize Wanjala, ule Wanjala sasa ni mbunge wa huko Budalangi. Enda umuulize kucheza na Raila Odinga. Enda ulize Kizito wakati alikuwa na mesa na Raila Odinga akiona amefika. Unaona? Alikaa nje mpaka siku alirudi nyuma. Enda ulize Otuoma wakati alijaribu kumess na Raila, atakuambia Raila Odinga ni nani. Hao ni Waluhya wenyu na kuhesabia. Unaona? Enda ulize Polepole huo jamaa ni nani. Unaona? So mimi nataka nikuambie kama ungekuwa unatoka upande ya Wetangula huko Bukusu ndio wana making decision zao, lakini bado wawezi msukuma sana kwa ukuta. Wewe unatoka Kakamega County. Na hiyo hapo mali ulipata kiti ya MP ilikuwa stronghold ya ODM, ulitoa candidate ya ODM, my friend. Na hiyo levi yako, na mimi nataka nikuambie Salasya, zoea mtu mwingine, wacha kuzoea Raila Odinga. Nafikiri matanga ya Chira hakuna mbunge yote alienda mpaka wabunge kutoka huko Githunguri mali Chira alienda kuzikwa. Wewe ndio mbunge peke yake alienda. Unaona? Wewe ndio mbunge peke yake alienda, na wale walikuwa wanaenda pale ni watu wanashughulikiwa nyuma ama wanashughulikiwa pande hiyo ingine. So usituambie tujui kama wewe unakuwa kwa hiyo dini. So Raila Odinga, usizoee Raila Odinga. Na mimi nakwambia ukweli Peter Salasya, usizoee Raila Odinga. Usione watu wake wamenyamaza ukifikiri wewe umeshinda. Siku moja utakuja kutolewa suti hapa town, siku moja utakuja kutolewa uchi hapa town siku moja. Ukifikiri wale wanakupiganga teke kwa hizo matanga hawakwangi serious kukupiga teke. Siku utapatikana wrong side na wrong place, Salasya, utajua hujui. So yeah, watu wengine wote lakini Odinga, Raila Odinga, Mama Ida, Odinga family wachana nayo kabisa. We si mwanachama ya ODM, we si mbunge wa ODM, shughulika na Eugene Wamalwa, panga chama ya DAP, fikiria vile utapata kiti tamu yako ya pili. Lakini ukifikiria Raila, ukifikiria Raila Odinga pia anashindaga na Gilbey's na Konyagi, utajua hujui. Wewe nakuambia ukweli ya Mwenyezi Mungu, Peter Salasya, chunga Raila. Supporters wa Raila siku watakupata wrong side in a wrong place, utajua juu yao watakupiga zile teke unapigwanga unatolewa na manini, hata mabodyguards wako watapiga risasi juu na watashindwa kukusaidia. Mimi nimekuambia bure. Either utapatikana Kisumu, utapatikana hapa Nairobi, utapatikana place yoyote, hata Busia. Mali za supporters wa Odinga wako wengi, hautapigwa teke yenye utabaki. So yeah, William Ruto, kwa sababu nyinyi mlikuwa mnafanyia Gachagua kazi. Hiyo ndio uchungu uko nayo. Unaona, nyinyi ndio watu Gachagua alikuwa na nini? And uliza hata huyo Malala.
Malala mess yake ilitokea wapi? Wakati alianza kumess na Raila Odinga. Hapo ndio Malala alikuwa political, alikuwa na future kubwa sana kwa siasa. Lakini the moment alianza kumess na Raila, saa hii amekuwa anangoja sadaka ya nani ya Gachagua kwa kanisa. Mimi nimekuona, usione umefika. Na mimi nimekuambia zoea au viongozi wenyu. Na mimi naambia wabunge wetu wa ODM, kuweni serious. Huyu takataka hizi sina na jina Raila Odinga na mmenyamaza. Kwani huyu Salasya ni nani? Huyu Salasya ni nani? Mimi ningekuwa MP singesema kitu ule Ouda Dugudugu alisemanga ya kwamba akichaguliwa MP atavuruga Moses Kuria, hakuwahi fanya. Mimi ningekuwa MP leo, ungejua hujui. Ungejua hujui. Hiyo nakwambia ukweli. Hiyo mguu yako kombo ningepiga na nyundo ile hakuna. Lakini mimi nimekuambia chunga na uchunge sana. Supporters wa Raila Odinga, ukijaribu hizi mapuzi zako, siku utapatikana hivi, hiyo koti nakwambia utatolewa nguo uchi. Utatembea mpaka hiyo Mumias East sijui wapi kama uko uchi. Ah, watakupiga tear gas alafu eti bwana unapigwa mnini alafu unashikwa. Cheza na mtu mwingine na usicheze na Raila Odinga. Na mimi nimekuambia si jina Raila Odinga kila saa. Enda uliza hata Didmus Barasa. Siku alikuja Kibra akapatikana, alikuwa amezoea jina Raila, jina Raila. My friend Salasya, hiyo levi yako na kukaa God must be crazy. Hiyo sura yako itakuwa God must be not be crazy. Siku utapatikana umbwa wewe malaya. Wachana Raila kabisa, takataka ya mtu. Kunywa pombe na ufiri wa matako, malaya wewe.